Mdadisi na Mdarisi.
Ladies and gentlemen, welcome back to another episode of Dadisi na Mdarisi. Na leo we are delighted to have a young ambitious man, kiongozi ambaye ameshajitokeza. Atatuambia amekuwa akifanya nini na sahii anahusika na nini, kwa nini kafutwa kazi, kwa nini sasa ameamua kujiingiza katika uwanja wa kuwania kiti cha eneo wadi ya Ganda. Karibu sana Bwana Mgomoka Salim.
Asante sana mdadisi.
Nadhani nimekutambulisha vizuri. Mgomoka Salim.
Yeah, Mgomoka Salim.
Mgomoka Salim ni nani?
Mgomoka Salim ni kijana mwenye ambaye alizaliwa pale Ganda. Alisomea Maziwani Primary School ambayo iko Ganda Sublocation. Masomo yake ya sekondari akaenda St George's, baadaye akaja akamalizia Ganda Secondary pale pale. Akatoka akaenda chuo kikuu cha ufundi cha Mombasa kufanya diploma yangu ya kwanza in Community Development and Counseling, na baadaye nikafanya degree yangu ya kwanza ya Development Studies pale Mount Kenya. Na baada ya miaka 2 siasa ya 2022 nikapata nafasi ya liaison officer pale kwa ofisi ya gavana Kilifi County. Na baada ya mwaka mmoja na kitu, miaka 2, nikasimamishwa kazi.
Ukavutwa.
Sasa nipo nyumbani. Nipo nyumbani.
Sababu kuu ya kufutwa kazi?
Sababu kuu ya kufutwa kazi mimi nitasema kwamba ni fitina tu. Na kwa Waswahili wanasema nyambo. Unajua tabu kubwa yenye ambayo iko pale county, shida ni kwamba the boss himself. Mimi kufutwa kwangu kazi na kusimamishwa, sijapewa barua ya show cause, sijaitwa na my immediate supervisor kuulizwa shida iko wapi. So niliona tu ya kwamba nimekuwa dismissed na nafasi yangu ikapewa mtu mwingine. So nasubiria barua yangu yenye ambayo imeshatolewa iko, niende nikachukue. So sababu hasa ni kwamba mimi nilisema kwamba nataka kugombania kiti cha MCA ya Ganda Ward. Na pale Ganda kama unavyojua kuna wao watu ambao wanafanya kazi pale kwa ofisi ya governor, ikiwemo mtu wake wa karibu Mheshimiwa Rafiki ambaye anataka kiti ya MCA pia pale Ganda. So sijui ni tishio ama ni vipi, zile fitina za kwamba Mgomoka anapinga governor, Mgomoka ana hadithi hivi na hivi, ndio ikapelekea kwangu mimi kusimamishwa kazi.
Ukisema unataka kuwania kiti cha eneo cha wadi ya Ganda, na unafutwaje kazi?
Naam.
Manake kura bado ama ni nini? Ulikuwa unapingaje gavana?
Chanzo kikubwa chenye ambao kilikuja, nitakizungumza tu kwa ufupi. Kuna wakati mheshimiwa mbunge alikuja eneo la Ganda Maziwani kufungua miradi ya laboratory pale na barabara ya kwa Upanga. So by then mbunge alinipigia simu kuhakikisha kwamba nimemobilize watu kupeleka pale. Lakini alipofika pale, vijana wa kutoka pale mtaani walimuomba mbunge kupitia, kumuomba gavana kupitia mbunge wapate miradi miwili mitatu yenye ambayo itaweza kuwasaidia kimaisha. Mbunge alipopigia simu gavana, gavana akatoana car wash machine na pesa ya kuanzisha mradi wa kuku pale Ganda. So katika ile kufuatilia huyu Mheshimiwa Rafiki, sijui kama alidhania pengine nina ukaribu na mbunge sana kiasi cha kwamba ile nafasi yake pale na kwa mbunge pengine angeona mimi labda ningeichukua pale. So katika harakati hizo chanzo kikubwa kilianzia pale. Sasa kukawa kuna sintofahamu yenye ambayo haieleweki mpaka ikawa kuonana na mimi na mbunge inakuwa ni shida, kufuatilia ile vitu kuweza kufika kwa wananchi inakuwa ni shida. So ikafikia point ya kwamba Rafiki akasema nitahakikisha Mgomoka ameenda nyumbani,
Na ukaenda nyumbani.
na nikaenda nyumbani.
Kwa hivyo
So hata swali ambalo najiuliza, the appointing authority ni Rafiki pale Ganda ama the appointing authority ni the governor himself?
So mtu ambaye alifanya ukafutwa kazi mkubwa ni Rafiki.
Ni Mheshimiwa Rafiki pamoja na Philip Charo, the county CS.
Philip Charo?
Yeah, Philip Charo.
But how? Philip alihusika vipi?
Philip Charo is part and parcel ya hiyo maneno ya ukatili kati yake na Rafiki. Ushasikia, eh? Na I expected, kwa sababu the CS anatoka nyumbani, he could call me na kuniambia, "Kijana, there's this and this yenye ambayo iko." But he was there, he signed the letter, na mpaka kufikia saizi hakuna jambo lolote lenye ambayo tumeweza kuwasiliana as the CS. So Philip is part and parcel ya his misfortunes zenye ambazo ziko.
As a liaison officer, who is your immediate boss?
The chief of staff.
Chief of staff ambaye ni Cheupe.
Yeah, that is Karo. Charo Cheupe, yeah.
Aha. Did you get any letter from
I didn't get any letter.
Okay.
I didn't get any letter. Yeah.
Ganda Ward mmebarikiwa sana katika eneo bunge la Malindi. Mna MCA Oscar, mna Waziri Philip Charo, mna nominated
In fact,
Betty Kache, mna Rafiki.
Yeah.
Eh?
Na and in fact hizo ndo sababu zenye ambazo zilichangia kwingine, kwa sababu mimi nilikuwa nikipiga kelele. Ground ya governor pale Ganda ni ngumu sana, sio nzuri. So I was telling this my people wenye ambao walikuwa wako pale Ganda na hawa viongozi wenzangu ya kwamba hapa Ganda tuna Mgomoka ambao the liaison officer alikuwa ni liaison officer.
Oh yes.
Philip alikuwa ni county secretary, akawa ni chief officer wa barabara, saizi ni waziri wa fedha pale. Kuna Mheshimiwa Rafiki ambaye ni nominated MCA.
Good.
Kuna Mheshimiwa Betty ambaye dadangu ni nominated MCA representing the youth.
Nominated.
Kuna Oscar ambaye ni MCA elected na wananchi wa Ganda kupitia kwa chama ya ODM. Pale Ganda kuna jamaa anaitwa Rafael Diwani ambaye ni director wa administration in the office of the governor.
Ala.
Pale Ganda kuna Kabwere mwenye ambaye ni protocol officer in the office of the governor. Tuko na viongozi kama saba na wenye ambao wako pale Ganda. But nothing tangible tunaweza tukaiona pale Ganda. Na Ganda imekuwa na fracas na shida nyingi as compared to other wards. Why Ganda unlike isiwe ward zingine?
Because Ganda Ward you have a maximum share kwa county government.
And in fact the county government inakuwa run pale Ganda.
Ai?
Yeah.
County na kwa run Ganda?
Eh, inakuwa run Ganda.
How?
Kwa sababu wale the big wigs wenye ambao wako, the county secretary yuko pale, alikuwa yuko pale Ganda, waziri wa finance yuko pale nyumbani, huyo mtu wa karibu wa governor Mheshimiwa Rafiki yuko pale Ganda.
So
Serikali yenye ambayo iko hapo.
Asante Mgomoka. Umejitokeza kimasomaso, unawania kiti cha MCA Ganda.
Naam. MCA ya Ganda. Ndio.
Una sababu zako zipi ambazo zimeweza kujitokeza? Kwa nini umejitokeza kuwania kiti?
Kwanza nikufahamishe, mimi sianzi kuwania kiti saizi. 2022 niliwania kiti kupitia chama ya ODM. 2022. Jina yangu ilitolewa a day to nomination. Jina yangu ilitolewa a day to nomination.
So you were the favorite candidate?
Yeah, nikatolewa a day to nomination.
Were you informed?
No, I was not informed. And in fact, baada ya kuona jina ilitolewa, nilipigia simu hao viongozi wa chama wa branch wenye ambao wako, hakuna majibu nilipata. But hapo ndo nikarealize kwamba ile kitu maneno ilikuwa imekuwa cooked. Na baadaye ndugu yangu kakangu Mheshimiwa Oscar akawin ticket na baadaye akakuja akawa MCA. So nikisema 2027 napigania kiti cha Ganda, sio kwamba ndio naanza, ni watu walifahamu. Nilijaribu though sikufika kwenye debe. But this round nikasema ya kwamba either through ODM, through UDA or as an independent candidate ama chama ingine, jina ya Mgomoka lazima itakuwa kwenye ballot. Na nazungumza hivyo kwa sababu we as a Ganda we had leaders wenye ambao tuko nao. Huu ujio wa Oscar kupanda kwa ubunge, kwenda zake juu kwa ubunge, hayo ni maono na demokrasia yake na ni haki yake kupanda juu kwa ubunge. So nikasema ile gap yenye ambayo itakuwa iko pale ni lazima tutafute kiongozi ambaye alikuwa ni shupavu kama Mheshimiwa Oscar, kiongozi ambaye hataogopa, anajua ni kwa nini watu wake wanahangaika. Kwa sababu kazi ya MCA kubwa ni tatu: representation, oversight na legislation. Tumeona Oscar kile chenye ambacho amekifanya, amejaribu kadri ya uwezo wake pale alipoweza. So inataka push yenye ambayo itakuwa ina uwezo ya kuweza wananchi wa Ganda wapate uwakilishi na mahitaji muhimu yale yenye ambayo yanasumbua pale katika jamii yetu. So hiyo ndo ni call yenye ambayo niko nayo, na nikaona ya kwamba kuna haja niuze sera, niuze maono na wananchi kile chenye ambacho wataona ya kwamba kwa Mgomoka kinaweza kuwafaa, basi wamchague Mgomoka kama mwakilishi wao wa Ganda 2027.
Shukran. Mahali Oscar Wanja ameiachia, anaiachia labda anapopanda ubunge.
Naam.
Unaweza mpa asilimia ngapi kazi ameifanya ama hajafanya?
Kusema ule ukweli, kazi Oscar amefanya. Ile ambayo inazungumzwa ni fitina tu na nyambo. Because if it's representation, ameweza kurepresent watu wake kwa hoja za maana pale bungeni. Legislation pia, same as oversight. Na hata hiyo oversight ndio ambayo imemfanyia kuleta kule kumpaya matatizo yote. Kwa sababu they are not in good terms na governor, kwa sababu ya kile chenye ambacho anakiongea ni uhalisia na ndo matatizo yenye ambayo yako katika jamii ya Ganda na Kilifi kwa ujumla.
Sasa ni kitu kipi Mgomoka anakuja nacho kipya? Ni kitu gani Mgomoka, sera yako kubwa ambayo unataka kuwafanyia watu wa Ganda?
Sera yangu kubwa mimi, swala mama sana hasa ni swala la elimu.
Kwa sababu hakuna jamii inaweza kuendelea bila elimu. Na ni elimu peke yake ndio inaweza kumfanya mtoto wa Mgema na mtoto wa waziri kuja kuketi kwa meza moja. So naona ya kwamba ni bora nije na mifumo yenye ambayo itaweza kusaidia jamii yetu, aidha kwa ugawi wa basari, aidha kwa mifumo bunifu yenye ambayo itaweza kuhakikisha jamii zetu na wanafunzi wetu wamepata elimu. Swala la pili ni swala zima la afya lenye ambalo limegatuliwa na liko chini ya the county governments. Sisi kama MCAs kazi yetu kubwa ni kuchukua maono, kuwakilisha bungeni. The executive sasa ndio hiyo itatimiza yale maono. Yale maono ama zile hoja zenye ambazo tutakuwa tuko nazo. Lakini lengo langu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba tumekuja na miradi mingi na sheria zenye ambazo zitaweza kulinda sekta yetu ya afya katika ward level, ili wananchi wetu wapate access kwa medicare nzuri yenye ambayo itaweza kuwasaidia. Swala la tatu ni masuala ya infrastructure, miundombinu na miundo msingi. Ganda ukiangalia kuna sehemu mpaka leo bado hazina maji. Ganda barabara zetu zina shida. Hiyo barabara yenye ambayo inatoka huko juu kwenda kwa CS yenyewe bado ina shida. So ni masuala yenye ambayo mimi kama Mgomoka nataka nihakikishe ya kwamba nimeyapa kipaumbele na kuyasimamia kuona ya kwamba jamii yetu ya Ganda inaweza kujiendeleza. Swala la tatu ni swala zima la empowerment. Vijana na mama zetu. Vijana wamekuwa ni dumping site ya viongozi kwa kutumika kwa sababu ya shilingi 200 200, 300. Lakini ni kwamba hatujakuja na mawazo bunifu yenye ambayo yataweza kuweka vijana kwa pamoja. Kwa sababu katika jamii zetu wale ambao walifanikiwa kufika higher levels education wako, form 4 wako, darasa la 8 wako, wale ambao hawajafanikiwa kwenda shule pia kabisa wako. So hatuwezi tukasema ya kwamba mimi kama Mgomoka nitaandika vijana wote wenye ambao wako Ganda Ward. That's very much impossible. Lakini ni tuje na mbinu yenye ambayo tutaweza kuweka vijana kwa pamoja, tuwape miradi bunifu yenye ambayo itaweza kuwasaidia kupata daily kipato chao chenye ambacho kitaweza kuwasaidia kama jamii. Yeah.
Zuri, zuri kutoka kwako. Ganda Ward tumekuwa na matatizo mengi sana ya kiusalama.
Naam.
Na tumeona mawoza wengi pia wanahusishwa na Ganda.
Ndio.
Sana sana eneo la Kijiwe Tanga na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Wewe kama kiongozi ambao unatembea sana sana hawa vijana unatangamana nao kwa sekunde 30, kipi hakijafanywa kinafaa kufanywa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona kuna wakati majeshi walikuwa kiwango kimeshuka ama bado tuko pale pale, na kipi viongozi hawajafanya?
Ndio. Kiwango kimeshuka, lakini tabu kubwa hata vijana wanaokaa wanaoitwa maoza. Unajua shida bwana, hakuna mzazi aliyezaa mtoto wake akakubali awe muhuni ama akataka awe muhuni. Hata mimi pengine labda nisingekuwa na la kufanya katika maisha na hali yenye ambayo iko, labda ningejipata katika ile hali yao yenye ambayo wako nayo. Kwa hivyo vijana hawajasikizwa. Vijana wanaitwa kwa meza kama decision takers peke yake, lakini si kwamba wewe katika meza wakifanya maamuzi pia. Na hata ukisikia utaambiwa kwamba vijana wanataka miradi, vijana wajiajiri, ni masuala yenye ambayo ni ya kuchanganya. Ikiwa sisi viongozi wenyewe tumekosa kujiajiri mpaka tumeenda kutafuta nafasi serikalini, utaambiaje kijana wa darasa la 8 aende akajiajiri? Ni kumaanisha kwamba sisi viongozi tumekosa focus na kujua ni kitu gani ambacho kitaweza kutumika ili kuweza kuwasaidia wale vijana. Mimi kama Mgomoka nitahakikisha ya kwamba vijana tumewaita juu ya meza, tumewagawanya kwa makundi, tumetafuta empowerment programs za kuweza kuwasaidia. Hatutasuluhisha 100%, lakini kwa kiwango naamini ya kwamba tutaendeleza jamii yetu na kupunguza ule uhalifu wenye ambao utakuwa huko.
Shukran Mgomoka. Mgomoka Salim, ili uweze kufanya kazi yako kama MCA vizuri, uweze kuwatumikia wananchi wako na kuleta miradi pale Ganda,
Ndio. Naam. Ndio.
utahitaji gavana ambaye mnashirikiana naye, ambaye ukimwambia nataka hii, nataka hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu gavana aliyeko sasa tayari mmesha kosana.
Ndio. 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 Ndio.
Ama siasa ni maslahi, hapo mbele huenda mkakutana. Ama wewe uko upande gani?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu mdadisi. Unajua one, watu ni wajue kwamba the governor either atashirikiana na MCA, lakini ama hatashirikiana, ana jukumu la kuwajibika kusaidia wananchi. Kwa sababu ile pesa yenye ambayo iko ama ule mgao wenye ambao unakuja Kilifi County si wa Mheshimiwa Mung'aro, si wa mheshimiwa yule gavana atakayeingia pengine, lakini ni wa watu, ni Pesa ya mlipaji ushuru wa Kilifi County na Waganda. Kwa hivyo haihitaji maono ya kwamba tuseme ya kwamba ule ushirikiano, watu wakipingana mwanzo, mdarisi nipate ujue ya kwamba tunapinzana kimaono, si kwamba ati we have personal differences, lakini kimaono ndio watu wanapingana. Kwa hivyo na yale maono, every leader should accept criticism, my brother, ili ndio uweze kufanya kazi vizuri. Na umezungumza swala zuri la kwamba 2027 inahitaji gavana mwenye ambaye mtaweza kushirikiana. Hata gavana si Mung'aro si ataenda kupigiwa kura kule, na asiporudi, nani alisema kwamba Mung'aro yuko guaranteed two term kwa hii Kilifi County?
Kwa hivyo wewe unaenda na nani?
Mimi nataka nikwambie wazi tu hapa Parawanje, ikiwa itabidi na hasa imebidi kwa sasa, mimi 2027 kile nachokiona, nasikiza ground mimi na nazungumza out of, sizungumzi out of sycophancy. Likawekwa debe la gavana leo hapa na debe la Aisha Jumwa hapa, Aisha Jumwa atachukua kiti. Sizungumzi out of sycophancy.
Debe ikipigwa leo sai hapa, Aisha Jumwa, gavana hapa, Mung'aro, Mung'aro anaenda nyumbani.
Hapa la Aisha Jumwa hapa na gavana hapa, gavana ataenda nyumbani. Watu wamwambie ule ukweli kule ground vile kulivyo, hasa tukianza pale Ganda.
Ala.
Ganda ni kubaya, sio kuzuri vile kulivyo. Wale walioko karibu na yeye hawamsaidii. Gavana haonekani. Gavana amefanywa mchoyo kwa watu kadhaa. Gavana amewekwa ni kana kwamba ambaye ni wa mtu mmoja tu peke yake. Na ndugu yangu, acha nikwambie, pale stage hata kama una gari zuri ama una gari mpya namna gani, lakini kama hautakuwa na manamba wazuri, gari yako haitaingia mtu. Sijui unanipata hiyo point.
Anakupata ndugu yangu.
Hata ukawa na gari zuri namna gani, lakini kama manamba wako watakuwa ni wabaya, ni wenye matusi, na ama huna manamba wazuri, gari yako haitapanda mtu.
Ikipigwa leo gavana yuenda nyumbani.
Pale Ganda, kuanzia Ganda ikipigwa leo, kapu la gavana hapa na la Aisha hapa, Aisha Jumwa atachukua kile kitu pale Ganda.
Sisemi kitu. Utahitaji mbunge pia ili kuleta watu wako pamoja.
Naam. Naam.
Na mbunge Amina Laura Mnyazi, mbunge wa Malindi wa sasa, anakitetea kiti chake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna nguvu mpya anakuja, anaitwa Oscar Wanje, pia yuko debeni.
Ndio. Ndio.
Nasikia kuna Ganda pia mnasimamisha mtu hapo anaitwa Abdere pia yuko.
Ndio. Ndio.
Wewe mbunge ambaye mtashiriki unapopanda katika kuwa MCA na unataka pia mbunge wa kufanya naye kazi.
Ndio. Ndio. Mimi wacha nikwambie ndugu yangu, mimi natoka Ganda na ni mzaliwa pale Ganda. Na nimetangulia kukwambia mimi I don't reason out of sycophancy. I reason with the reality. Na pale Ganda vile Oscar Wanje ameamua kupanda kwenda juu, mtoto ni yule anayekua. Na sisi kama watu wa Ganda tumekiona kile chenye ambacho ameweza kukitetea pale Ganda. Kwa nini kama anakuwa sisi watu wa Ganda tusiweze kumsupport? So mimi binafsi ndio.
Kwa hivyo swali ni unamsupport Oscar Wanje kwa sababu ni mtoto wa Ganda ama ama Amina, kwa hivyo kumaanisha Amina Mnyazi hajafanya kazi.
Naam. Na support Oscar Wanje out of yale maono yake na ule ujasiri wake, anauweza nao kufanya nao kazi.
Mbunge wa sasa amefanya kazi ama hajafanya?
Siwezi sema mbunge wa sasa hajafanya kazi kwa kila kitu. Kwa asilimia kadhaa amefanya kile chake chenye ambacho ameweza kufanya. Lakini mimi personally kama Mgomoka, kura yangu mimi ni moja tu. So mimi kama Mgomoka na familia yangu nitakaweza kuishawishi, na ndugu na jamii na wafuasi wangu ambao nitaweza kuwashawishi. Mimi kama Mgomoka 2027 nitapigia debe Oscar Wanje kama mbunge wa Malindi.
Asante. Tumalizie na kile tukio, lile tukio ambalo lilifanyika Ganda wakati gavana alikuja.
Ndio.
Ile tukio lina ulikuweko lakini
Nilikuweko.
Uliona kulikuwa na nipe nikupe gavana Oscar Wanje, unaizungumziaje?
Mimi nitakupa tu kwa ufupi tu, kwa muhtasari wa karibu tu. Ile function literally ilikuwa ni ya governor ya Msabaha, both Gahaleni na Msabaha. Lakini aliyewin katika zile vita zote alikuwa ni Mheshimiwa Oscar Wanje. Na nakwambia hivyo kwa sababu gani? Uliona ilikuwa function yenye ambayo imesheheni vijana na fujo nyingi. Wale vijana wote walioletwa waliletwa na Mheshimiwa Amina kutoka Shela Na maeneo mengine. Hawakuwa ni watu wa Ganda. Wale vijana wa Ganda walikuja pale, walikuja kuja kusikiza na kujua kwamba ni miradi gani yenye ambayo mstahiki gavana amewaletea. Lakini kile chenye ambacho nilikiona kulingana na ule mtazamo wangu, Oscar ndio alikuwa ni mwenyeji. Kama uliangalia Gehaleni vile kulikuwa na Msabaha, Oscar ndio alikuwa ni mwenyeji wa, kwa sababu ndio area MCA. Na alikuwa ameshatangaza azma yake ya kwamba anatafuta ubunge. Amina kwa kuwa amejua ya kwamba anakuja kwa wodi ya diwani mwenye ambaye sasa anagombania kiti cha UMP, akaona ya kwamba njia yenye ambayo nitaweza kutumia ili kujivalidate na kujaribu kuona kwamba nitaweza kujiweka juu ilikuwa ni kutumia wale goons wenye ambao walitumika pale. Na kama ulichunguza speech ya Amina, yote speech ya Amina hakuna neno hata moja aliongelea ya kwamba sisi nimetengeneza hiki Ganda, nimefanya hiki Ganda, malengo yangu 2027 ni haya na haya. Lakini alikuwa anajaribu kudrag governor katika hivi vita vyake vya yeye na Oscar, kusema kwamba Oscar haelewani na governor, hataki kufanya kazi na mbunge. Of which ile function ilikuwa ni aibu kwa serikali ya county. Kwa sababu you don't expect the governor amekuja kwa function kama ile, imekuwa ni fujo mpaka governor hawezi akaongea kwa sababu mbunge ametoa vijana kutoka nje kuwaleta pale. So the man ambaye aliwin ile show kwa sababu ilikuwa serikali ya county versus Oscar Wanje.
Kwa hivyo Oscar Wanje alishinda.
Tumo. Oscar Wanje alishinda zile vita.
Asante sana. Anataka tumalizie, lakini kabla tumalizie na utoe wa parting shot, eh?
Naam. Ndio.
Nataka nikuulize lililotokea jana kwenye Senate.
Ndio.
Tumeona jana kulikuwa na hali ya sintofahamu kwenye Senate, gavana pamoja na delegation yake pale Senate walikuwa wanaulizwa maswali kidogo, kulikuwa na sintofahamu ya majibu.
Ndio.
Shida inatokea wapi? Umekuwa liaison officer, nini kinafanyika bwana? 100 million zilitolewa wewe ukiwa liaison officer bwana.
Pale kwa county, na mimi nazungumza binafsi, nikizungumza kama Mgomoka. Pale kwa county kuna shida. Na kuna shida, shida iko ni kubwa. Oh, uliona wale maafisa wote waliojiintroduce kama maafisa wakubwa kwa county? Uliona ile aibu yenye ambao walipata? Jamaa hajui pesa, unasema kwamba 100 million wametoa, wamepeleka wapi? Without documentation, hakuna procedures zenye ambazo zimekuwa zimefuatwa. Pending bills uliona Senate vile ambavyo walizungumza, vile rise ya pending bills zenye ambazo zilikuwa ziko. Kile kilizungumza pale Senate ni Aisha Juma alisema kwamba pending bills za county zilikuwa zimefika almost 14 billion. So ni kumaanisha ya kwamba ule ukora na wizi wenye ambao uko kwa Kilifi County, Kilifi County is a crime scene. Sijaizungumza mimi, the Senate yenyewe imezungumza akasema Kilifi County kulingana na kile chenye ambacho kimefanya nini, kimeonekana ndugu yangu. Sasa kama milioni 100 inaweza jenga dispensaries, milioni 100 inaweza kujenga jengo la VTC, milioni 100 inaweza kujenga ECD pahali, na pesa hiyo imekulwa na kuna kile ambacho kimefanyika. No wonder most of the mawaziri wako very liquid. Wana dish mahandles tu kila pahali nje, kile chenye ambacho kinakuwa kiko, but at the expense ya nani? Ya mwananchi wa kawaida. So tukisema ya kwamba kuna shida kwa serikali, hatusemi out of ya kwamba ni frustration ama ni kwamba tunapinga ule uongozi wenye ambao uko, lakini tunayaona yale matatizo yenye ambayo yako pale kwa county. Na mimi wacha nikwambie ndugu yangu, mimi nimezungumza mimi kama binafsi, lakini I've been in that office na nimekuwa katika hiyo serikali pia kwa muda. Hii miezi miwili, mbili, miezi miwili mitatu minne, yule gavana utakuja kumpata ameachwa peke yake ndugu yangu.
So you knew what was going on, eh? Aya. Watu watakimbia gavana.
Nakwambia hii miezi minne mitatu inayokuja, wacha hii mwaka uone pale inafikia.
Gavana atabaki peke yake.
Wale viongozi watakuja watamwacha, we know, hata we can name them pale. Ndugu yangu.
Tuvuge hii mchezo. Nataka uangalie kamera yako hii.
Ndio.
Nataka uzungumze na Wanaganda.
Ndio.
Zungumza na watu wa Kilifi County.
Ndio.
Maoni yako unapofunga. Na pia unaweza waomba kura bwana.
Ndio. Mimi niseme tu kwa kifupi, mimi kama Mgomoka Salim, Mungu akiniweka hai na akinipa uzima, 2027 watu wangu wa Ganda, mimi nitakuwa kwenye debe kugombania kiti cha MCA cha wodi ya Ganda. Unaona kile chenye ambacho ndugu yetu Oscar amefanya na pale penye ambapo ameachia. Mimi kama Mgomoka tutajaribu kushirikiana katika njia moja ama nyingine kuuza sera, maono na mambo yenye ambayo yataweza kutusaidia sisi kama jamii. Kwa ufupi, niwaombe ushirikiano wenu, niombe kura zenu na maombi yenu, na tuwe mabalozi wazuri wa Mgomoka. Ifikapo 2027 mumchague Mgomoka kama mwakilishi wenu.
La pili, swala zima la ubunge, mimi nataka nihakikishe na niwaombe wafuasi wa Ganda. Mumeona kile mbunge wa sasa ameweza kukifanya, lakini niwaambie ya kwamba 2027 tushirikiane kwa pamoja kama jamii ya Ganda na tuombe uungwaji mkono nje, tuweze kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Oscar Wanje amepita kama mbunge wa Malindi ili kuweza kurealize potential yetu kama Malindi 2027.
Mimi ni Mdarisi Mdadisi, kwa niaba ya producer wangu Zainab Zahor, kwa niaba ya Maono Space, tunakushukuru sana mtazamaji. Zidi kulike, subscribe and share video zetu pale kwenye YouTube, pale kwenye TikTok ni Mdarisi Mdadisi TV. Na iwapo pia ungependa tukutangazie biashara yako, hizo nambari ambazo ziko hapo chini ya kiwambo chako ama kwa screen utakuwa unazipiga na tunaendelea vizuri sana. Hadi wakati mwingine Ijumaa, shukran sana na uwe na siku njema.
Dadisi na Mdarisi.